Mheshimiwa Masisi alijikita zaidi katika kutafuta namna ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu, hususan katika nyanja za kiuchumi, na katika hilo tumeangalia eneo la biashara na uwekezaji. Tumeona kuwa biashara kati ya mataifa yetu mawili imeongezeka kutoka shilingi za Tanzania milioni 731 mwaka 2005 hadi kufikia shilingi bilioni 3.5 mwaka huu 2020. Aidha, Botswana imewekeza nchini miradi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 231 ambayo imetoa ajira zipatazo 2128 kwa Watanzania. Na miongoni mwa miradi mikubwa waliowekeza ni ule mradi wa Mlimani City. Wengi tunakwenda pale kununua, tunakwenda na watoto wanacheza na nini, lakini ni uwekezaji wa Botswana walioingia mkataba pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.